Mwenyekiti wa timu ya Yanga kata ya Kakubiro,
Kijiji cha Kikwete, kijiji cha Kikwete,
upo kijiji cha Kikwete. Siku ya leo ni siku ya Yanga Day.
Yanga Day.
Unazungumzia nini kuhusu siku ya leo?
Yaani siku ya leo ni siku ya furaha kwa timu ya Yanga kuchukua makombe matatu na kufika kombe la shirikisho fainali, ikawa mshindi wa pili, na ambayo haijawahi kutokea tangu Yanga ianze kuundwa kuwa timu ya Yanga Afrika katika nchi ya Tanzania.
Aisee, huyu ndiye mwenyekiti wa Yanga Kakubiro kata kijiji cha Kikwete, kata ya Kakubiro,
Kata ya Kakubiro, wilaya ya Geita, mkoa wa Geita.
wilaya ya Geita, mkoa wa Geita. Amesema maneno machache sana kuhusiana na siku ya leo ya Yanga Day. Hivyo anasisitiza nini kuhusu leo na wanachama wa Yanga Day Kakubiro?
Kwa siku ya leo inapashwa wanachama wa timu ya Yanga katika kijiji cha Kakubiro na vitongoji vyake wajifunze kwa kuiga mfano wa kuiga kwa timu hii ilivyofanya mfano wa kuiga tangu ilipochukua makombe matatu ya kombe la shirikisho la kombe la ngao ya jamii, NBC na Federation ambayo ilimtoa Azam katika fainali iliyofanyika Tanga. Kwa hiyo timu zingine ziige mfano huo huo wa kuigwa katika mpira wetu wa nchi ya Tanzania. Ninaomba wanachama waipende Yanga kama ni timu, kama ilivyo timu ya wananchi, na wazidi kuwa wengi na tuweze kuendelea umoja wetu wa timu ya Yanga kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka taifa.
Ni mshabiki wa Yanga Sport Club.
Sawa.
Kwa timu yetu kwa sasa, tunachoomba uongozi uendelee kupanga timu vizuri na kutafuta wachezaji tuliotoa na wanaotaka kuingia wawe zaidi ya wanaotoka. Hususan sasa hivi na changamoto ya striker haijajulikana striker wetu ambaye ni Mayele kama ataendelea kuwepo. Lakini uongozi tulikuwa tunaomba ufanye jitihada ya kuweza kumbakiza, na vile vile kuna tetesi za wachezaji kama wawili hivi wa kimataifa tunaotaka kuleta. Hivyo ingekuwa ni vizuri tukajipanga tukaangalia watu wenye kuja kutusaidia, kwa sababu sasa hivi tuna changamoto ya mechi nyingi za kimataifa.
Kwa eneo hili la Kikwete mna sherehe kama wana Yanga.
Ndio
Unazungumziaje sherehe ya leo kuhusiana na kijiji cha Kikwete?
sherehe ya leo nafikiri imefana sana.
Sawa.
Hivyo wanachama na wapenzi wamejitahidi kujitokeza kwa wingi, na vile vile maandalizi yaliyopo ni mazuri. Nafikiri wale wapenzi wote wamejitahidi kuhudhuria kwa shangwe kulingana na matokeo ya klabu yenyewe inavyofanya.
Paulo. Mimi katika mawazo yangu basi, ili mshabiki aendelee kuwa na raha ni mahala pindi timu yake inapofanya vizuri, na sisi kama wadau wa soka, mashabiki, tunazidi kuombea viongozi wetu wa klabu ya Yanga wakae vizuri, wapange vizuri safu yao, na bado wamwamini kocha kama jinsi alivyoingia Nabi na kumwamini, wamkabidhi kikosi, wampe majukumu. Lakini sisi tunachoombea timu yetu ikae vizuri, walete angalau hata wachezaji wanne wa kuzidi level ya Mayele ili tuweze kufanya vizuri ndani na nje.
Sawa. Asante sana.
Hayo ndio yalikuwa maoni yangu.
Asante sana.
Mimi sijacheza, lakini wewe umeomba, mimi sijacheza, ndio naangalia nicheze vipi.
Naitwa Emmanuel Omari bin Juma, mshabiki wa Yanga Kakubiro, na naipenda sana Yanga kutoka moyoni mwangu, sio kwa mchezaji mmoja mmoja, bali klabu yenyewe.
Sawa. Kakubiro.
Nikienda kwa mchezaji mmoja mmoja, najua kabisa hapo ndio tunaenda kuchukua uhalisia, maana Yanga ni chama kubwa, na ndio maana unaangalia inachukua ubingwa. Watu wengine wanasema hiyo imebebwa sijui na nini. Yanga ni kama Yanga. Ukitafuta Yanga umewatafuta hata wanachama wa Yanga, maana Yanga ndio bonge la mchezo. Na wenzetu ndugu zetu wanasema kwamba leo sijui na nini, wamemwangalia hapa, kuna kijana mmoja Mkude wamemwacha mzawa, si tumemchukua.
Tumemweka ndani ya Yanga. Mkude atafanya kweli na watamuona vizuri. Mfano alikuja Morrison akapiga goli moja pale la faulo, wakamwona wakambeba. Ameenda pale kufanya kitu, hakuifunga Yanga mpaka ametoka Simba hakuifunga Yanga, lakini aliporudi tena anafanya vizuri, na ndio anasema bonge la mchezo.
Leo ni Yanga Day na maeneo haya, maeneo ya Kikwete kuna sherehe ya Yanga Day.
Ndio pale, ndio maana imeonekana sherehe pale kwa pale kwa Twiga, kwa sababu si ndio Yanga.
Unazungumzia nini? Sawa.
Na sijaona siku moja nani Simba ifanye nani kama Simba Day, mpaka wafate matakwa yetu. Tena kawaambia kabisa hivi, kuna ni kazi ipo. Kuna ndugu zangu hapa, jamaa moja hapa anaitwa jina lake la mashuhuri anaitwa mbabaishaji wa maneno, anaitwa Tobi. Yule Tobi bwana shabiki wa Simba, lakini maneno mengi kibao.
Sawa.
Hapa huu mtaa ni mtaa wa Nyakazogwe.
Sawa.
Sasa wapelekeeni salamu
Kwamba Yanga iko kazini.
kubwa.
Asante sana.
Asante sana.
Kuhusiana na siku ya leo, walichokifanya Yanga,
Wanachokifanya Yanga na walichokifanya
wanachokifanya Yanga na walichokifanya pia, wamefanya kitu kizuri na cha historia pia.
ndio. Sawa.
Maki kwa hapa Tanzania ni vilabu vichache vilivyowahi kushiriki kucheza fainali ya shirikisho, na kilabu kilichowahi kushiriki kwa majina ya Simba na Yanga na Azam na vilabu vingine pia ni Yanga tu.
Mayele?
Kuondoka hiyo ni fununu, bado tupo njia panda, lakini sio kwamba eti Yanga inabebwa na striker moja, hapana. Wala Yanga inacheza na mchezaji mmoja, hapana. Yanga inashiriki na wachezaji wengi, na sio kwamba kitoka Mayele Yanga basi ndo, hapana. Hapana, Mayele ni Yanga, Mayele kaikuta Yanga ipo na ishatengeneza historia tayari, kwa kaiendeleza tu ile historia, kwa sio kwamba ndo kaitengenezea historia yeah.
Asante sana.
Mchezaji ambaye ni mchezaji amechukua yani majina kuma ameshaisha.
Naam, unasemaje siku ya leo ya Yanga Day?
Siku ya leo yani Yanga mimi kwanza nina shamra shamra sana kuhusu Yanga. Kwanza naitakia ushindi sana Yanga. Sana tu yani.
Kwa
Kuzungumzia kuhusu Mayele, kuhusu viongozi, ninahitaji
Kweli kabisa, viongozi ambao mnaosimama, tunapenda mshikamano katika ushauri.
labda ninaomba kwa ushauri wamrudishe, asiondoke kabisa yani.
sawa.
Ila Mayele wakati mwingine
Asante sana.
Ni mshabiki wa Simba.
Sawa.
Mimi ni mshabiki wa Simba na ni mwana Simba ndakindaki. Sasa kufuatana na misimu zote miwili ambazo tumeboronga na tumeboronga kweli kweli. Ila sasa huu msimu uliopita tuliboronga, huu msimu uliopita na wenyewe pia tumeboronga. Sasa tunatakiwa sasa tujipange huu msimu na sisi tufanyeje? Tuonekane, kwa sababu sisi tumedharauliwa na Yanga kwanza. Unaona? Yanga msimu uliopita walikuwa vizuri. Msimu huu ulioisha na wenyewe pia walikuwa vizuri. Sasa basi na sisi basi inatakiwa wana Simba tujitoe basi kimasumasu ili kusudi na sisi tuwe kifua mbele. Unaona? Sasa sana sana nitaongelea viongozi wa Simba hawajakaa vizuri kuhusiana na timu yao, sababu timu yao wanaipenda, lakini sasa bado wanachukua wachezaji ambao wana majina, wanasikia jina wanaita kumbe umeshakuwa mtumba. Unaona? Umeshakuwa mtumba. Kwa hiyo mimi kwa hilo ninawashauri kabisa wana Msimbazi, na mimi nikiwemo kwa mchango wangu, ili viongozi waliangalie ili watuletee wachezaji. Hela tunazo, watuletee wachezaji ambao wanatakiwa, ambao wa viwango bwana. Angalau huu msimu na sisi tuwe nafuu nafuu bwana. Mimi ya kwangu ndo hao, mshabiki kama mshabiki wa Simba ndakindaki.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Boniface Majula.
Mwenyeji hapa Kakubiro.
Ni mfanyabiashara wa samaki hapa Kakubiro.
Sawa.
Bwana.
Asante sana.
Haya haya.
Haya, nenda mtoto.